Naitwa Jacqueline Godfrey Nkwabi, ni DJ wa Dodoma TV pamoja na Dodoma FM Radio. Oh, Meneja Zania. Meneja Zania ana nafasi zaidi ya moja kwenye maisha yangu. Nafasi ya kwanza ni dada, nafasi ya pili ni rafiki, nafasi ya tatu ni bosi wangu. Mimi wakati naanza DJ, naanza kuwa DJ, mtu wa kwanza kabisa ambaye tulikopo wote tukafikiria hili swala, tukalipatia majibu na tukaanza utekelezaji, tulikuwa mimi na yeye. Kumbuka ilikuwa Jumapili, siku ya kupika pilau. Kwa hiyo tulipika pilau, tulikuwa tupo nyumbani. Mimi tu nikamwambia, unajua mimi natamani kuwa DJ. Akasema eh. Afu kumbe afu unajua utaweza. Nikamwambia utaweza. Tutakuja hapo sasa nikupiga sipo Dodoma FM. Kwa akaniambia basi jioni, kwa sababu nikupiga nataka kuhariri habari jioni. Akasema jioni tunavyoenda tutaenda kuwaambia ambao walikuwa ma DJ wa kazini wa Dodoma FM wanifundishe. Kwani ni mtu ambaye aliamini kupitia kile ambacho nilimwambia, hakusita, hakuwaza mara mbili. Yaani tulivyomaliza tukula lile pilau siku ya Jumapili nyumbani, tukaongozana Dodoma FM. Nikaanza kwenda kujifunza. Nakumbuka tuliporudi tu nyumbani nikarudi na laptop, nikaanza kujifunza kuanzia siku hiyo kwenye PC yake, kukaa kuna vitu vya DJ. Gari likawaka bwana. Kwa kwenye safari yangu ya kazi yangu, yeye ndo mtu wa kwanza kabisa. Yeah. Unajua ukiwa umemzoea mtu alafu ghafla unapata taarifa kwamba hatakuwepo tena, yani haielezeki. Mimi mpaka sasa hivi, hata sasa hivi hapo unavyoniuliza kwamba yani nisemaje au nilisemaje au ni nini, yani sana sana na smile, nashindwa kulia, nashindwa kucheka, nashindwa kufanya nini, yani I'm speechless kiukweli. Yani sielewi mpaka sasa hivi tunavyoongea, yani sijui hata, yani sijui hata nielezaje, sijui ndo labda maumivu yamezidi sana, sijui ndo nini. Yani niliganda na bado tu nimeganda, yani sijui. Namtakia maisha marefu kwenye kazi zake, kwenye familia yake, naamini kwenye utendaji wake wa kazi, naamini ni kilaka. Anaweza kuishi maisha ya popote na mtu yoyote. Yaani anaweza, yaani hata huko anapoenda anaweza kukutana na machizi na akaishi nao. Kwa namuombea tu Mungu ambariki. Asante kwa maisha yote waliokuwepo DMG. Yeah, tunakupenda sana. Naona mpaka siku labda nitakapokuja sitamkuta au nitamkuta mtu mwingine kwenye kitengo chake, ndio nitasema hivi, kumbe ni kweli eh? Kumbe issue iko serious. Nadhani hiyo siku labda ndo nitaona vitu viko serious sana. Ila nahisi kama vile yani tu tunamfanyia labda sijui party, sijui labda sijui. Anyway. Na tuna kauli moja. Kila kitu waga tunakifikisha kwa Sir God. Yaani kama kinakuja kipya au kama kuna changamoto mpya inakuja, waga tunasema tumwambie Mungu, tufunge. Siku nyingine mnaweza mkatuona tu tupo, ila kumbe tuna ile tufunge tu kwa ajili ya kitu fulani labda, au tusali tu kwa ajili ya kitu fulani. Kama kizuri kitakuwepo, kama kibaya kitaondoka. Umeona eh? Kwa yale maisha ambayo tuko tunaendelea kuishi ya kusali na kumshirikisha Mungu kwenye vitu vyetu, hata anapoenda huko asiache,
Kwa majina naitwa Benedict Ngelangela, ni mtangazaji, mwandishi wa habari katika kituo hichi cha Dodoma FM Radio, Dodoma TV kwa ujumla DMG. Mi ni miongoni kati ya watu ambao nilipata taarifa kidogo ya kushtushwa ya mwenzetu kiongozi wetu Zania Miraji kipindi ambacho ametangaza rasmi kwamba anaondoka. Ilikuwa ni surprise kubwa sana kwetu. Hatukuitarajia kuweza kutokea kipindi hiki, hususan hivi karibuni, lakini kila mmoja anakuwa na vision yake ya maisha. Kwa hiyo leo anaweza kawa hapa, kesho yuko sehemu nyingine. Ila hilo ni kwa sababu tumezoeana, kila siku tumeona huyu anaingia anatoka, huyu anaingia, tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa ya kuhuzunisha kwa kiwango kikubwa sana. Nikimwelezea Zania nimemfahamu vipi? Zania wakati nafika hapa, Zania ndo alikuwa anachukua kuwa meneja wa Dodoma FM Radio. Kipindi hicho ni kwamba akitokea kwenye uhariri mkuu, alikuwa ni yupo katika dawati la habari. Uchakarikaji wake ulipelekea yeye kuweza kuteuliwa na kuwa meneja kutokana na namna ambavyo alikuwa anasimamia misimamo yake na kazi ile alikuwa anaifanya kwa ufanisi sana. Lakini pia baada ya kuingia kuwa meneja, mabadiliko makubwa sana yaliweza kuonekana kwenye uongozi. Vitu alivyokuwa amevitengeneza kwa ajili ya kulead timu yake, namna ambavyo anazungumza na timu yake, namna ambavyo alikuwa anapanga majukumu, unaona kabisa huyu ni kiongozi. Kwa alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Lakini pia kitu kingine ambacho nafikiri kwenye historia ya uongozi, huyu ndio kiongozi ambaye amekaa muda mrefu sana DMG. Yaani kwenye nafasi moja amekaa muda mrefu. Na hii inapelekea kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya kwa usahihi, lakini pia kwa ufanisi na uaminifu mkubwa sana. Kwa ngazi aliyokuwa nayo ni ukubwa katika ngazi ya umeneja, kwa ni ngazi kubwa sana. Lakini pia mtu ambaye aliweza kuwa kijana, lakini pia alikuwa anaongoza timu yake kama yupo na familia. Umeona kwamba hakuna mtu ama kiongozi wa familia ambaye anatamani familia yake ilege. Kwa kuna muda alikuwa anaongea kama kiongozi kwa kufuata sheria, lakini pia kuna muda ni kwamba alikuwa anaongea kama familia, kwamba kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuwasolve katika nguvu, inabidi tuyasolve kifamilia, tuzungumze, huyu mtu ana kitu gani kwa sasa hivi, tukitibu kwa namna gani. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anaweza kumuingia kwa namna yoyote ya urafiki, lakini kiongozi, na ni miongoni kati ya watu ambao wanabadilika kutokana na kile ambacho vile ambavyo wewe umekwenda. Kwa hiyo ni kiongozi bora sana, ni kiongozi ambaye anaweza kusikiliza muda wowote ukiwa na huzuni, furaha na mambo mengine kama hayo hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu wa mfano sana kwenye maisha yetu kwa vile alivyokuwa anavifanya. Anatukumbusha pia utu, lakini pia kufanya kazi kwa uaminifu. Ameacha alama kubwa sana katika kituo hiki, na nje ya kuacha alama kubwa sana, miongoni kati ya watu na uhakika wako proud na mafanikio ya DMG ni pamoja na yeye. Tangu Kato, tangu huku, na uhakika kwa sababu yeye ndo anafanya vikao vingi na wakurugenzi, ushauri wake mkubwa ulikuwa unatekelezwa, ndio maana tumefikia hapa leo. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwa ni urithi mkubwa ambao ameuacha. Kwa hata akiwa nje ya kituo hiki, naamini analo jambo la kujivunia kwamba atanyosha kidole siku atasema, pale niliwatengeneza, na tunashukuru kwa maisha yako, tunapenda vitu vyako vingi, na tunashukuru kwa hekima yako, tunashukuru pia kwa chochote ambacho umekifanya pia katika DMG, hususan kwa mtu mmoja mmoja kama mimi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na uwezo wa kumpigia simu hata usiku na matatizo yangu, na atapokea simu na atanielekeza 1 2 3. Sometimes hadi matatizo ya kibinafsi ya nje ya kikazi, ni mtu ambaye naongea naye. Yeah. Nikisema nje ya kikazi ni kwamba nakuwa ni vitu vingi. So nafikiri tutaendelea kuwa familia, lakini kuna kitu kitapungua ambacho hatujui tutakipata kwa nani, lakini kwamba dunia lazima iendelee na maisha lazima iendelee. So we proud of you madam, utabaki kwenye mioyo yetu, you are the best. Naamini pia uko endako kwenye majukumu yako mapya ya kifamilia, yako binafsi, ni kwamba pia watakutana na mtu ambaye ni bora sana kuwahi kutokea kwenye huu ulimwengu wa media, hususan katika swala zima la leadership. Kwa hiyo you are the best, na sina mengi sana ya kusema, niseme tu kwamba kila la heri, lakini kwamba tunajivunia, yani kwenye majina ya watu ambao wamepita DMG, ambao wamefanya vitu katika hali kubwa sana, tutakuweka pale pia na wewe. Kwa hiyo tutakumisa kukuona kwenye vikao, sometimes ukikunja sura umekasirika, ile sasa unatoa jambo lako ile noma au ukiwa umetabasamu tunacheka, yani hivyo. Ni kiongozi wa kipekee sana ambao tunakupenda sana bwana, yani Hello Hii itakuwa ni alo tena. Sijui niseme nini, ila mimi nahisi nimemaliza. Hii inatosha hii. Ila ndio hivyo bana, tutakumisa.
Mimi naitwa Mariam Kasawa, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji na mhariri mkuu wa Dodoma FM Radio. Zania Miraji alikuwa meneja wangu, lakini pia kati ya watu ambao wamefanya kazi muda mrefu na Zania Miraji ni mimi mmojawapo, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza kabisa nakuja kuripoti kazini mwaka 2013 nafikiri. Nimefika tu nikawa nimemkuta Zania, naye alikuwa mgeni mgeni. Kwa hiyo kwenye hustling zetu za uandishi wa habari, kuzunguka mitaani, location, sisi tukawa tunajikuta wale wageni wawili tunaenda kutafuta habari pamoja, na wote tulikuwa tumetokea Dar es Salaam. Sasa enzi hizo bwana, mazingira yakawa yanatuchemsha, tunajikuta tumekuja na high heels kazini, afu tunatembea mwendo mrefu, tunajikuta tumechoka, tunakaa kwenye miti, baadaye tunarudi tunaandika story, mwisho tukajikuta tumezoeana mimi na Zania. Tulizoeana kiasi kwamba baadaye tukaja kuwa ni maroommate, tukakaa chumba kimoja. Tulipanga chumba chetu pale by road, huku tunakuja kazini. Nakumbuka kipindi hicho yeye alikuwa anafanya Dodoma Live asubuhi, mimi nafanya DFM Fans naingia usiku. Kwa hiyo tunapishana asubuhi, mimi narudi kulala, yeye anaingia asubuhi. Tunakutana kazini. Kwa hiyo tumeishi muda mrefu, tukaja huku tunaendelea na kazi hapa Dodoma FM. Baadaye tulikuja tukatafuta zetu nyumba nyingine, tukawa tumehamia, lakini tukatengana vyumba. Sasa tukawa tunakuwa kila mtu akawa anajinunulia vitu kivyake, lakini nakumbuka kupika, tulikuwa tunapika pamoja. Tulikaa almost mpaka mimi nilipokuja kuwa mama, sasa ndio tukawa kama tumeseparate, kila mtu akaenda na maisha yake. Lakini Zania ni zaidi ya mfanyakazi mwenzangu, ni rafiki yangu pia. Kwa upande mwingine alikuwa meneja wangu, lakini tunaporudi kifamilia, yeye ninapokuwa mimi na shida, mara nyingi katika watu wangu muhimu sana ambao naweza nikawaambia kwamba napitia hiki na hiki, na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Kwa kweli nilipokea kwa masikitiko, japo ni hatua naweza kusema, kwa sababu mtu unapokuwa unaishi naye huwa hutamani aondoke kwenda popote, unatamani wewe unamuona kila siku. Kwa hiyo ile siku nilianza kwanza kuhisi wiki moja kabla, baada ya kuwa naona mienendo sielewi elewi, nikawa nahisi, lakini moyo wangu nikawa na ukataza usiamini. Lakini ile siku tunakuja kutangaziwa pale na meneja msaidizi, aisee, nilisikia huzuni sana. Nikafikiria Zania ambaye tumezoea kumuona asubuhi anakuja kwenye vikao, unamwambia meneja maoni, anaongea, kama kuna kitu hakiendi sawa anaongea. Leo hii tutakuja tena atakuwa hayupo. Nikalipokea kwa uzito sana kiasi kwamba nilishindwa hata kuyazuia machozi. Zania tuseme ni mtu imara sana, anaweza kusimama popote pale akafiti. Kwa sababu mimi nakwambia Zania nimekaa naye ni tofauti, ni kitu kigumu sana wasichana kukaa muda mrefu sehemu moja wasigombane. Lakini mimi nashangaa katika marafiki zangu wote, Zania ni mtu ambaye sio kwamba tulikuwa hatukwazani au hatupitii maneno ya hapa na pale ya wasichana, tulikuwa tunapitia, lakini huwezi kukuta mimi na Zania tunasutana hata siku hii moja. Zania ni mtu ambaye roho yake imepoa, anaweza akasikia kitu kikali sana kwamba fulani alikuwa anakuzungumzia hivi, akakichuja, akafikiria, akanyamaza, au akafikisha ujumbe kwa njia nyingine rafiki ambayo haitamkwaza yule mtu. Kwa hiyo kwa maisha haya aloishi hapa, kwa maisha haya ambayo aliishi na sisi mtaani akashinda, ninaamini Zania hawezi kushindwa kufiti sehemu yoyote ile, iwe kwenye maisha yake anakoenda huko kwingine, kwenye biashara, hata kwenye ndoa. Naamini Zania ataendelea kila siku kuwa mtu imara na ataendelea kila siku kuwa mtu mzuri na mama mzuri pia. Ana mtoto wake, namuona anamlea vizuri, naamini atakuwa mama.
Zania Miraji Kweka, ni kitaaluma ni mwandishi wa habari. Ni mke wa mume mmoja. Safari yangu DMG. Nimefika DMG mwaka 2013.
Nikiwa mwandishi wa kawaida kabisa wa habari. Na baada ya kufika tu DMG nilipata majukumu ya kufanya habari. Nikawa ni mwandishi ambaye naenda field kama unavyoona waandishi wengine. Lakini baadaye kutokana na jitihada binafsi nilizokuwa nazo, nilikuwa ninasikiliza vipindi na kujaribu kuona baadhi ya gaps ambazo zipo. Nikawa na jaribu pia na mimi kutoa maoni yangu kwamba nimesikiza kipindi hiki, naona kama kuna ngepo hapa. Kwa hiyo nikawa naambiwa baadhi ya segment napewa nafanya, lakini baadaye nilikuja kupewa pia nafasi ya kuwa mtangazaji kwenye baadhi ya vipindi, kikiwemo kipindi cha Dodoma Live ambacho mpaka sasa kimeendelea kuwepo kwa miaka mingi toka kuanzishwa kwa kituo hiki, na vipindi vingine mbalimbali kama Kapukubwa, lakini Konga Moyo. Enzi hizo ilikuwa inafanyika jioni, inafanyika saa 11 mpaka saa 4 usiku weekend. Lakini pia nimefanya kipindi cha Ijali Afya Yako, nimefanya kipindi kinaitwa Mtaa wa Saba ambacho pia zamani kiliingia kama segment kwenye kipindi cha Kopo Time na baadaye kikawa ni kipindi kinaitwa Mtaa wa Saba, kikiwa kinaibua habari mbalimbali za mtaa hasa kwenye maeneo mbalimbali ya mji wetu huu wa Dodoma. Nimekuwa kwenye nafasi ya uongozi kutokana tu na jitihada binafsi pia ambazo nilikuwa nazo, nikateuliwa kuwa msimamizi wa makala. Wakati huo ndo tulikuwa waanzilishi wa makala ya Nyakati Zinabadilika pamoja na makala ya Amua ambayo inalenga masuala ya utawala bora. Baada ya kuwa na makala hizi mbili, makala hii moja ya utawala bora nilipewa ridhaa ya kuweza kuisimamia, lakini wakati huo pia nikiwa nimepewa dhamana ya kushiriki kuandaa na kusimamia kipindi cha washirika wetu BBC Media Action kilichokuwa kikiitwa Haba na Haba. Kwa hiyo nilishiriki kuwa sehemu ya kuandaa kipindi kile, kama kuna vitu vya kufanyika Dodoma, BBC walikuwa wakivituma na mimi nashiriki kuviandaa, lakini kwa hapa kituoni nilishiriki katika kuhakikisha kwamba kipindi hicho kinaruka na napokea maoni ya wasikilizaji kwa maana ya simu pamoja na SMS, na kisha nakiandikia ripoti kipindi hicho pamoja na kipindi cha Amua. Kwa jitihada hizo hizo nilichaguliwa kuwa mhariri msaidizi kwenye dawati la habari au kitengo cha habari. Kwa hiyo nikawa mhariri, na wakati huo bosi wangu kwa maana ya mhariri mkuu alikuwa ni Mariam Kasawa. Nikiwa mhariri msaidizi, huku naendelea na vipindi, huku naendelea na habari. Baadaye mwaka 2015 mwishoni ndipo nilikuja kupewa majukumu makubwa ya kushika nafasi ya kiti cha umeneja, majukumu ambayo kweli kabisa nakiri kwamba ni makubwa. Na wakati napewa yale majukumu, kiukweli nilijiuliza tu, kwani hawa wakurugenzi wamewaza nini kuhusu mimi? Mbona wanataka kunipa majukumu makubwa sana ambayo yananizidi? Naona kama yananizidi kuanzia mwili, yananizidi akili, na nilikuwa naona kama waliopo mimi nitawawezaje? Kwa sababu nimekuta kazini kuna watu wengi, kuna ma legend wenyewe na waona kabisa kama huu ndo mji wao, hawa ndo maaluata ni wa Dodoma FM. Sasa ukiniambia unanipa majukumu, mtu ambaye anajiona kazini bado ni mgeni, haikuwa ni rahisi sana kukubali au kupokea yale majukumu, lakini kulingana na mazungumzo niliyapokea yale majukumu na nikamwomba Mungu kibali. Nilimwomba Mungu kibali cha kuweza kunisimamia na kuweza Kuhudumu katika hiyo nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi kubwa sana na ni nafasi ambayo naiona ni ngumu sana. Kiatu chake unaona kama da, sijui kama kinaweza kunienea, lakini namshukuru Mungu. Alisikia maombi yangu, alinipa kibali. Nikaanza safari ya kuhudumu nafasi ya meneja toka mwaka 2016 mpaka sasa. Naweza kusema kwamba ukiwa unapewa nafasi usiseme siwezi. Hiki ndo kitu ambacho kiliweza kunifikisha nilipokuwa, kwa sababu kila nilichopewa ndani ya DMG nikiwa mgeni, nikiwa mwandishi wa habari wa kawaida, nilikipokea, nilisema ninaweza. Na that time nilikuwa najiona kwamba bado ni binti, sina majukumu mengi, kwa hiyo nilitumia muda wangu mwingi sana kupenda kufanya kazi. Na nilikuwa napenda sana kufanya kazi kwa maana kwamba nilikuwa ninataka kupata uzoefu katika kila engo. Kwa nini? Nilikuwa nimejipa ahadi wakati natoka Dar es Salaam kuja Dodoma, baada ya kwamba nilifanya mawasiliano na nikawa nimeambiwa nije. Nilifanya mawasiliano na Madam Leila kupitia kwa staff ambaye zamani pia alipita hapa. Baada ya yeye kukutana na mimi kwenye moja ya interview pale jijini Dar es Salaam, akaniambia kwamba unaweza kufanya kazi mkoani? Ndiyo. Kwa hiyo akawa amewasiliana na Madam Leila, na Madam Leila akawa amemwambia aje tu siku yoyote tutamwangalia. So nilikuja nikiwa pia na malengo kwamba nataka kupata experience ya mwaka mmoja kazini, kisha nitarudi Dar es Salaam. Hayo ndiyo yalikuwa ni malengo yangu, kwanza nipate experience ya mwaka mmoja kazini, kwa sababu that time ndo nilikuwa nimetoka chuo. Kwa hiyo nilihitaji experience ya mwaka mmoja alafu nirudi Dar es Salaam. Kwa nini nirudi Dar es Salaam? Ni mji ambao tayari nilikuwa nimeuzoea kimaisha, lakini at that time pia nilikuwa na malengo yangu kama mtu mzima kwamba najisikia kwamba maisha yangu yawe hapa, lakini haikuwa kama nilivyokuwa nimepanga, kwa sababu nilivyokuja huku nikajikuta tena Dodoma, kazi imenipenda zaidi, nimependa zaidi kazi, lakini pia hali ya Dodoma kwa ujumla nikajikuta tena ninaizoea na kuipenda. Nafasi niliyopewa ya umeneja ikawa imeniongezea tena miaka mbele kwamba hebu nitumikie hii nafasi, huenda kuna vitu vingine vingi bado ninahitaji kujifunza, nahitaji kuvifahamu, nahitaji kama mwanatasnia ya habari pia kuweza kujua zaidi. Kwa hiyo ni safari ambayo binafsi ninaifurahia, lakini pia binafsi namshukuru sana Mungu kwa sababu ni safari ambayo imenipa kujifunza, imenipa mwanga mkubwa sana, imenikutanisha na watu wengi wakubwa ambao pengine nisingekuwa kwenye nafasi hii, pia baadhi ya sehemu nisingeweza kuingia au baadhi ya watu nisingeweza kukutana nao kwenye mazungumzo ya kawaida. Kusimamia watu sio jukumu rahisi, hasa ukiwa unawasimamia watu wazima. Ni afadhali ukiwa unawasimamia watoto, unaweza kuchukua hata fimbo ukawatishia, ukawaambia kwamba nitawachapa.
Lakini unasimamia watu wazima ambao tayari akili zao zina mambo mengi, wana vitu vingi ambavyo wanaviwaza. Kwa hiyo panahitaji sana hekima na busara kubwa. Usipokuwa na hekima na busara kubwa, unaweza kujikuta kwamba unagombana na kila mtu. Momenti ambayo nilitamani kabisa kuachana na umeneja, kuna wakati ambao mkurugenzi anataka kuona result lakini kwa haraka zaidi. Alafu kuna wakati unaona kabisa kwamba kama anakupanikisha. Yaani wewe unaona kama unavyofanya vitu vyako unafanya na unaenda taratibu tu vizuri ndio unaendelea kujipata, lakini jinsi ambavyo alikuwa wakati mwingine anakuja, jinsi anavyokuja amewaka, amenini, ni wakati ambao nilikuwa nasema I say hii nafasi mimi natamani tu apate mtu mwingine nifanye zile kazi zangu nilizokuwa ambazo nimezizoea. Kwa napenda sana kuendelea kuwa mwandishi, mtangazaji, nifanye makala zangu, lakini nikawa naona kama majukumu ya uongozi ni makubwa mno, hasa unapokutana na mkurugenzi kwenye vikao vyake, unaona kabisa kwamba da, wakati mwingine hapa tunashindwa kuelewana. Ni kama naona kama natamani anielewe, yani natamani aelewe hii speed yangu kama ndo naendelea kujikongoja, kujitafuta, kujipata, kwa sababu it's not easy kwamba leo leo umepewa meneja, kesho kesho labda results zinaonekana kwamba yani umeweza kumanage kila kitu, hiki kimeenda sawa, hiki kimeenda sawa, kile kimeenda sawa. Kuna namna lazima upate muda wa kwenda taratibu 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 mpaka pale unapoona kabisa kwamba sasa naweza kujitegemea. Niliyekuwa namshukuru ni Madam Leila ambaye kiukweli yeye ndo mwalimu wangu, na yeye aliniahidi kwamba yeye atahakikisha kwamba yuko bega kwa bega na mimi, kiatu kikinipwaya, kiatu kikinibana, atakuwa bega kwa bega na mimi. Na ndivyo ambavyo safari yangu imekuwa. Pale ambapo naanguka, najua kabisa kwamba hapa unaanguka, rudi kwenye mstari, unasimama tena. Pale ambapo anaona kabisa nimefanya vizuri na sijategemea chochote, ananipongeza na kuniambia umefanya vizuri, fanya zaidi. Kwa hiyo alikuwa huyu ananitia moyo, na pengine asingekuwepo ningejikuta labda nilikata tamaa mapema ya uongozi. Lakini nashukuru kwamba nafasi yake ndio ilinifanya niendelee kuona kwamba no, bado natakiwa nipambane. Mimi nimefanya vitu vingi vya kupongezwa na kupata hizo wakurugenzi kutambua kwamba nimefanya vizuri. Nimefanya vitu vingi, lakini moja ya kitu kikubwa ambacho ninajivunia wamekuwa wakinipongeza ni nafasi ambayo ninaitumia ninapowawakilisha kwenye vikao mbalimbali vya taasisi mbalimbali au vikao ambavyo tunasema kwamba hivi ni vikao vikubwa vya management na ambavyo pia vinawakilisha taasisi. Ni jinsi gani naiwakilisha taasisi. Kwa hiyo ule uwakilishi kule na zile feedback zinazokuja kwao, mara nyingi sana wamekuwa wakini appreciate na kuniambia kwamba nimewakilisha vizuri, nimefanya vizuri. Lakini ninafurahi sana kwamba wakati tunatimiza miaka 10 ya Dodoma FM, mkurugenzi wakati anagawa tuzo kwa wafanyakazi aliweza kutambua mchango wangu mkubwa na kusema kwamba nimekuwa kiongozi ambaye ninatambua ninachokifanya, lakini nimekuwa kiongozi ambaye nimeweza kuleta mabadiliko, lakini nimekuwa kiongozi ambaye anaona kwamba sasa hivi hana hizo stress kama ambavyo nyuma alikuwa ameanza Ameanza kuwa na viongozi mbalimbali kwenye hii nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi nilipokea vizuri ile taarifa, kwa maana kwamba nimempa pumziko mkurugenzi. Kwa hiyo kumbe nina msaada mkubwa na nina mchango mkubwa, na sasa yeye anaweza akafanya mambo mengine mengine makubwa zaidi, na mimi nikaendelea kusimama na nafasi yangu kama meneja na kuhakikisha kwamba majukumu yote ya kituo yanaendelea vizuri, kwa sababu kila mmoja lazima pia afanye sehemu yake. Lakini pia ninafurahi kwa mkurugenzi walinitambua pia wakati tumeweza kuzindua ofisi zetu hizi, kuweka jiwe la msingi. Nafikiri haikuwa ni shughuli ndogo. Kwanza kuweza kuweka mradi ukae kwenye kamati ya Mwenge, uanze kuelezea mradi mpaka ukubalike, kwa sababu sio rahisi miradi yote kuweza kuingia kwenye, tunaposema kwamba inakuja shughuli ya Mwenge kwenye mkoa, sio rahisi. Ni lazima pia watu uweze kupresent vizuri mradi na kuweza kuhakikisha kwamba mradi unatambulika na kuweza kuingizwa kwenye kamati hiyo. Kwa hiyo mradi kuingizwa kwenye ile kamati, mradi kusema sasa huu mradi unakuwa sehemu ya miradi ambayo itawekwa jiwe la msingi na Mwenge. Ni safari ambayo tena nyingine niliweza kuwathibitishia wakurugenzi kwamba kila kitu kinawezekana ukiwa na nia na ukafanyia kazi kwa usahihi. Kwa hiyo ninashukuru pia walinipongeza kwa kuweza pia kufanikisha shughuli ile. Haikuwa ni shughuli ndogo, ilikuwa ni shughuli kubwa sana. Nilikutanaga nacho siku moja mpaka nikamfuata meneja wa kipindi hicho, alikuwa Rabia Mensho, ambaye ndio mtu aliyenipokea mimi kazini. Nilikuwa nafanya kipindi cha asubuhi Dodoma Live. Kulikuwa kunakuwa na comment ambazo ananitumia mkurugenzi Baptist. Yaani kuna siku amenitumia comment katikati ya kipindi, yaani hizo comment alizonitumia katikati ya kipindi hazikuwa ni nzuri. Yaani like ameshaanza kuni blame kwamba sisikiki, nasikika kidogo, nafanyaje. Na kile kipindi nilikuwa nafanya na watu, tulikuwa tuko watu watatu, watangazaji watatu. Kwa hiyo akawa yani na kila siku ni mtu wa kutuma tu yani zile negative comment ambazo mimi binafsi nilikuwa najiona like hakuna hata siku moja nafanya kitu ambacho kwa kweli ni kizuri. Nikatoka kipindi saa 4 nikamfuata meneja Rabiameni moja kwa moja na nikamwambia, jamani, naomba niondoe kwenye utangazaji, niache kwenye uandishi, au la niondoke kabisa. Kwa nini? Nikamwambia kusema ukweli kabisa, mimi hizi comment hazinifurahishi. Alafu hizi comment ningekuwa ninazifurahia labda kama hivi ningekuwa ndo tunaitwa kama team, tukaelezwa kama team, kwa sababu tunapokuwa kule on air, no one knows kule on air, yani wenyewe kwa wenyewe tu, yani tukoje, yani communication zikoje, changamoto ni zipi. Kwa hiyo unapokutana tu na zile comment ambazo unaona kama yani kila siku ni negative negative, yani unaona kama sina nachokifanya hapa. Kwa hiyo hiyo saa nyingine inaweza kumfanya mfanyakazi akajiona kama hana nafasi kubwa pale. Lakini baadaye baada ya meneja kulichukua lile, nilishangaa baadaye alivyokuja na komenti zake akiniambia kwamba kiukweli katika watu ambao hatufikirii kuwaondoa kwenye utangazaji na katika watangazaji ambao kwetu sisi ni bora ni pamoja na wewe. Kwa hiyo hatufikirii kukuondoa kwenye utangazaji na bado tunakuhitaji na unafanya vizuri sana kwenye nafasi ya utangazaji. Zile comment zilinipa matumaini mapya na kunifanya nione kwamba aha, kwa hiyo basi nipokee hizi negative comment, niboreshe zaidi kazi yangu, kwa sababu nilikuwa naona kama zimekuwa ni nyingi sana. Lakini ndo nilipojifunza kwamba natakiwa kupokea komenti zangu, haijalishi ni mbaya ni nzuri, Na nikishazipokea nikae nijitathmini tena mimi mwenyewe na kuona ni jinsi gani ninaweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo zile comments za mkurugenzi kwa kweli that time zilinifanya nikawa nimekasirika sana. And kingine ambacho kimewahi kunifanya natamani niache kazi, kuna mfanyakazi, wale wafanyakazi ambao wanajiamini kupita kiasi. Nikisema wanajiamini kupita kiasi ni kwamba yani yeye anajikubali kupita kiasi kuliko mtu mwingine yoyote yule, yani kwake yeye ni bora kuliko kitu kingine chochote kile. Ni moja kati ya wafanyakazi ambao walikuwa wananipa changamoto sana. Ni afadhali mfanyakazi anipe changamoto ya kwamba meneja, kuna kitu hiki ulikifanya hakikuwa kizuri, meneja wangu, next time fanya hivi. Lakini yule ni yule mtu ambaye alikuwa akija anakuchallenge like hiyo position ulionayo sio ya kwako, ni ya kwangu mimi, ilifaa kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo huyu ni moja ya wafanyakazi ambao kiukweli kuna wakati kwa jinsi alivyokuwa anaenda nilikuwa naona kama mimi natamani hata kuacha hizi kazi kwa kweli, kwamba kama ndo watu wenyewe ndo watu kama hao unaweza kukutana nao. Wakati mwingine hata unaweza kujikuta kama ukirudi nyumbani kichwani kwako tu unamwaza yule kwamba kwani huyu mfanyakazi amenionaje? Huyu mtu amenionaje? Kwani nikoje? Nimefanya nini? Kwa hiyo unakuwa unajiuliza maswali ambayo ni mengi sana. Na siku ambayo Andrew Kyuki alisimamishwa, nakumbuka alinihusisha mimi kwenye kusimamishwa kwake, lakini unaweza ukashangaa ni kwa nini alikuwa anapenda kuniataki sielewi, lakini sio mimi niliyesababisha wakati ule aondoke, na adhabu pia haikutoka kwa kiongozi mimi, ilitoka kwa kiongozi mwingine, lakini bado alisema kwamba yule ndo kanitoa. Hiyo ndo ilikuwa imeniumiza. Huyo ni mmoja wa wafanyakazi ambaye aliniumiza, na kuna wakati nilikuwa naona kama siko vizuri sana. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinaniwazisha saa ingine natamani hata kuacha kazi, kuna kipindi wafanyakazi walianza kuondoka, wengine walikuwa wanatakiwa kwenda kujiendeleza kitaaluma, lakini hawakuwa na huo utayari. Kwa hiyo kulingana na sheria ndio inawataka na inalazimu kwamba wajiendeleze, wafike kwenye level ambayo inatakiwa kwenye taaluma yetu. Baadhi wakaondoka kwa kutokutaka kuendeleza taaluma, lakini nikawa maneno yanayotoka kule nje kwamba mimi ndo nimewafukuzisha kazi, hili lilikuwa linaniumiza sana, na huenda ni sehemu ya msongo wa mawazo ambao ulikuwa pia wakati mwingine unanimaliza kama kiongozi, kwamba kwa nini kila atakayetoka nje anaona kama mimi ndo nimemfukuza kazi? Kwa nini asioni kama kuna kitu ameshindwa kuendana nacho ndo kimemfukuza kazi? Kwa nini anaona kama mimi nina roho mbaya kwamba nimemchongea, yaani kuna ile kauli kwamba ametuchongea, ametufukuzisha kazi. Hiki kitu kiliniumiza sana kwa sababu kazini sijawahi kumchongea mtu, sijawahi kutaka mtu afukuzwe kazi tu, yani hivi tu kwamba Zania nimeamka tu namwambia mkurugenzi huyu mfanyakazi hatumtaki. Lakini kazini mfanyakazi ataondoka kulingana na kushindwa kufanya majukumu yake au sehemu yake, sio kwamba ameondolewa na Zania, hapana. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vinanitafuna. Huenda hata wakurugenzi au mtu mwingine yote hawezi kujua kama hivi vitu vinamuumiza Zania, na wengi wanaona kama Zania sio mtu wa kuumizwa na vitu. Zania mbona kinaweza kutokea hiki na akawa tu shega yuko sawa, lakini huwezi kujua huku ndani ya mtu ni jinsi gani kile kitu kinamtafuna, kinamuumiza. Kwa hiyo kiukweli baadhi ya vitu ni pamoja na hivyo. Maneno ya mtu akishasema tu kwamba mimi nimemfukuzisha kazi, sio kitu kirahisi sana mimi kuweza kukihimili na kuona kama atajua mwenyewe. Hapana, kinakuwa kinanitafakarisha, yani natafakari zaidi kwamba mimi nimehusikaje kumfukuza, kosa alilolifanya mimi nimehusikaje yeye afanye hilo kosa.
Yaani nakuwa najiuliza vitu vingi, nasema sasa kwa nini mimi akasema kwamba mimi ndo nimemfukuza? Kwa nini? Yaani hivi vitu vilikuwa vinaniumiza sana, na wakati mwingine mtu akwambia he, hupati mwili huko kwenye position hiyo, sio rahisi kama ambavyo mtu mwingine anafikiri kwamba ni rahisi. Sio rahisi kubeba matatizo yote, unayabeba, lakini wakati mwingine ndio you are happy, kila mmoja anakuona you are happy, lakini ni jinsi gani yale mambo yanakumaliza ndani kwa ndani mwenyewe, ni wewe mwenyewe na Mungu wako unajua. Kwa hiyo sio kazi rahisi sana uongozi, lakini pia ukiweza kujua watu, ukaweza kujua ni jinsi gani tu uweze kujiposition, usionyeshe zile panic, usionyeshe zile hasira na uendelee kuwa normal hata kama sasa hivi kuna janga gani likubwa limeibuka hapo na linakuattack wewe moja kwa moja. Kiukweli nataka moyo mkubwa sana, moyo mkubwa sana na hekima na busara kama ambavyo nitaendelea kuihubiri, ndio ambayo inahitajika kwenye nafasi ya uongozi. Ushauri kwa viongozi, wawe ni general manager au managers wa department mbalimbali. Ningependa kuwashauri kwamba uongozi ni kujitoa. Uongozi ni kujitoa, yaani sio nafasi ambayo kwa sababu umepewa unaona tu kwamba mimi nina cheo hiki basi na nasimamia tu majukumu yangu haya basi. Hapana, ni zaidi ya hapo. Unatakiwa kujitoa zaidi ya hapo. Kweli unaweza ukawa umekabidhiwa barua yako ile ya kukupandisha daraja, ukaambiwa sasa wewe ni kiongozi na majukumu yako yatakuwa haya, lakini jitoe kwa maana ya kufanya zaidi ya hayo ulioandikiwa. Yaani fanya zaidi na zaidi ili tuone kabisa kwamba kweli wewe ni kiongozi ambaye unajitoa. Lakini jambo lingine, kiongozi mzuri ni yule ambaye atalinda taswira ya taasisi wakati wowote. Haijalishi unapitia kipindi gani, haijalishi una changamoto gani. Inawezekana ni changamoto za kikazi, inawezekana ni changamoto za kifamilia, lakini pale ambapo panakuhitaji kuilinda taswira ya kituo, pale ambapo panakuhitaji kulinda brand, my dear friend, hakikisha kwamba unailinda kweli kweli. Kiongozi ambaye anashindwa kulinda brand, ni rahisi sana pia hata walioko chini unaowasimamia waiharibu hiyo brand. Brandi za DMG zimekuwa kwenye mikono salama, kwa maana zinalindwa kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo ni lazima ziendelee pia kulindwa, kwa sababu usipoweza kulinda, ina maana kila kitu kinakuwa kiko wazi kwa kila mtu na hatuwezi kupata tena hiyo thamani ambayo tunayo sasa. Lakini pia jambo lingine kwa viongozi, hakikisha sana unapowasiliana na unaowasimamia, hakikisha sana hauleti tafsiri yenye ukakasi. Hauleti tafsiri yenye ukakasi na hauachii watu ukakasi, kwa maana ya usizungumze nao wakati una jazba, lakini wakati mwingine usizungumze nao kama unaona kabisa kwamba walichokizungumza na unaona kama kimekuataki wewe na sio wakati sahihi wa wewe kujibu, na unajua kwamba nikijibu nitajibu vibaya au nitaleta tena taharuki au nitaleta malumbano zaidi. Ni vema tu ukabaki nalo, baadaye unaweza kuambia baadaye utayajibu, kwa sababu inaamini kabisa kwamba ni lazima pia kiongozi ukubali kukosolewa, na katika huko kukosolewa, unapokuja na swala limekuumiza, lipokee, Limeze kwa wakati ule, alafu litafutie majibu ambayo ni sahihi na lijibie pia kwa wakati sahihi ambao unaona unafaa. Na kiongozi mzuri pia ni yule ambaye katika mawasiliano yake au mazungumzo yake asiache maswali. Asiache maswali. Kama kuna jibu ambalo unaona kwamba kwa wakati huo sio sahihi, waambie kabisa kwamba litajibiwa, wacha lifanyiwe kazi. Mtu atabaki kwamba anajua kwamba linafanyiwa kazi na litarudi. Lakini katika mawasiliano yako, mazungumzo yako, ukiona umeibua malumbano yamekuwa ni makubwa, tafuta namna kwanza ya kuyatuliza na kuleta kwanza amani, alafu pengine unaweza kuahirisha na wakati mwingine mkazungumza. Ndio unaweza kupata mawasiliano ambayo ni mazuri. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaweza kusimama, kasikilizwa, lakini pia akawapa nafasi wakazungumza na yeye akawasikiliza na kuweza pia kupokea yale ambayo yanazungumzwa, ikiwa anaona kwamba ni mambo mazuri yanayoweza kuendeleza taasisi. Lakini pia kiongozi mzuri ni yule ambaye anaweza kuwajua wafanyakazi wake kwa nyakati zote. Kwa nyakati zote, kwa maana wakiwa na furaha, unajua kabisa kwamba wana furaha, na wakiwa pia wana changamoto wanazipitia, ni vizuri kuwajua kwa sababu ni sehemu pia ya kuwaponya. Kwa hiyo sio tu kiongozi, bali unatakiwa pia kuwa mlezi kwa maana ya kuwaponya. Ukiwa mlezi utajua kwamba hapa umshauri nini kwa wakati gani kulingana na kile ambacho pia anakipitia. Na hapo ushauri wangu kwa staff, nimekuwa ninasema mara nyingi kwenye vikao kwamba kazini umekuja kufanya kazi. Kazini sio nyumbani. Kwa hiyo ni lazima uweze pia kuheshimu mahali pa kazi na kujua kwamba hapa ni eneo langu la kazi, nimekuja kufanya kazi, na hakikisha kweli wewe ni mwaminifu kwenye kazi, na kwenye uaminifu ni pamoja na kuhakikisha kwamba unatimiza majukumu yako kazini. Yale yote ambayo umeambiwa haya ni majukumu yako, hakikisha kila unapofika kazini, unapofikia muda wa kuondoka, jiulize kwamba hivi leo nimefanikisha nini? Nimefanya kwa kiasi gani? Kinaleta impact gani kwa kituo? Na hii ni kwa wafanyakazi wote. Jiulize tu unapokuja kazini na unaondoka, leo nimefanyia nini taasisi yangu? Kwa sababu sote tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuiendeleza hii taasisi. Lakini usije kazini ukaja na janja janja, mara umetoka kompyuta hii umerukia kwa mtu yule, umepiga story mawili matatu, baadaye supervisor wako wa department akija kuangalia umefanya nini, hakijulikani ulichofanya. Tuondoe kitu kinaitwa ushikaji kazini. Hakuna ushikaji kazini. Ni kama tukisema hakuna ushikaji kwa bosi wako. Yaani bosi atafurahi na atakuwa rafiki na wewe anapoona majukumu yako yanakwenda vizuri. Na utaona kwamba hauingii kwenye mgogoro wowote yule, hauingii kwenye mgogoro wowote ule na bosi wako au na mkuu wako wa kitengo, kama kweli wewe utafanya sehemu yako bila kusukumwa. Acha zile habari za mbona fulani afanyi, mbona fulani hivi waga yuko hivi, alafu design kama uongozi haumuoni. Kila mtu kazini amekuja peke yake na kila mtu kazini ataondoka peke yake. Hata kama kazini kuna mtu alikuunganisha akasema kwamba huyu ni mtu na mrecommend ni mzuri sana, siku ambayo wewe umechezea ile kazi na unaondoka, utaondoka peke yako.
Kama wewe ulikuwa unaona kama yule ni mshikaji, meneja ni mshikaji, meneja ni rafiki yangu sana, utaondoka wewe peke yako na utakuwa kule nyumbani ukiwa unawaza kwamba huna kazi, ukiwa wewe peke yako. Hata ukitaka kunyanyua tena simu kumpigia, kurecommend tena sehemu nyingine, utashangaa jinsi ambavyo hawezi tena kukupa ushirikiano. Kwa hiyo umepata kazi, fanya kazi, timiza majukumu yako bila kusukumwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema kwamba unafanya kweli kazi kwa uaminifu na unaitendea haki taasisi ambayo imekuamini na kukupa nafasi ya kazi. Lakini kingine, usipende kusikiliza maneno mengi ukiwa kazini. Palipo na watu wengi, ni lazima pia pawe na maneno mengi. Usiongelewe kidogo pembeni alafu ukajiona kama kwa nini wananiongelea, na kuanza kuchukua hatua ambazo wakati mwingine ni mbaya. Mwingine ameongelewa kidogo, anaona kama wananionaje, nataka kuacha kazi, oh, pale hawanipendi, pale sijui wana hiki wana kile. Ni maneno machache tu ambayo umeyasikia, lakini umeshaanza kuona kama taasisi nzima haikukubali au haikupendi. Sehemu yoyote ambayo ina watu wengi lazima kuwe pia na maneno ya hapa na pale, na usiamini katika kile ambacho wewe tu umekisikia, fulani alisema hiki, fulani alisema kile. Njia nzuri ni ile ya kuitana na kuzungumza, bwana, nimesikia kuna 1, 2, 3, kuna tatizo na mimi, ili tuendelee kuishi na amani na upendo kazini. Hiyo ndio njia ambayo ni bora, lakini tusiwekeane vinyongo kwa sababu ya vijimaneno maneno vya hapa na pale. Badala yake tutengeneze amani zaidi na tuendelee kutengeneza umoja zaidi sehemu ya kazi, ili tuweze kuwa wamoja na tuweze kuleta kweli maendeleo kwa taasisi. Lakini ushauri mwingine kwa wafanyakazi, kama ambavyo tumekuwa tunakumbushana kwamba kulinda brand ya taasisi ni kitu muhimu. Hata wewe mwenyewe unatakiwa pia kuhakikisha kwamba unajilinda. Unajilinda kwa maana ya taarifa zako kuto kuzi-expose kwa kila mtu, hasa ambao wako huko nje. Kwamba wewe kweli unafanya kazi DMG, basi angalau rafiki huko nje wanajua kabisa kwamba huyu anafanya kazi pale DMG, lakini sio kila kitu kinachotendeka ndani ya taasisi basi utapelekea marafiki zako huko nje. Unakuwa pia we mwenyewe umejikuta umekuwa ni mrahisi sana, lakini pia unakuta pia umeendelea kuiharibu hiyo image ya taasisi kidogo kidogo bila kujua kwamba wewe unahusika katika kuiharibu brand ya kituo na brand yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujilinda kwa maana ya kutojieleza sana kwa watu huko nje. Usijieleze sana, jitambulishe, naitwa fulani fulani, natoka DMG kitengo fulani, imetosha. Lakini kueleza zaidi, unaweza kujikuta sasa umeeleza mpaka mambo ambayo mtu akikuangalia hivi anasema huyu jamaa akiulizwa tu swali moja, ameimaliza taasisi. Kwa hiyo pia mjue ni jinsi gani unajibrand wewe mwenyewe na kulinda brand yako, lakini pia na kuweza kuendelea kulinda brandi ya taasisi. Lakini kitu kingine ni vizuri sana kama ambavyo tumekuwa tunasema wenyewe ndani kwa ndani kwamba tujispoil, tujipende, tujitunze. Ni vizuri sana kuendelea kujipenda, kuendelea kujitunza, kuendelea kuwa pamoja kwenye kitu chochote ambacho mnaona kwamba kitawakutanisha pamoja ili kuendelea kutengeneza ile amani, lakini hata wewe mwenyewe kuendelea kuifurahia kazi ambayo unaifanya, kwa sababu wakati mwingine kuto kujipenda we mwenyewe inaweza kukupelekea we mwenyewe tu ukatokea kama unajichukia na hujikubali na kuona kama mbona kila wakati mimi niko hivi. Ifike mahali useme kabisa kwamba mimi ninafanya kazi, ninategemewa na familia yangu kwa namna yoyote, pia natakiwa nijipende, nijitunze, nijiendeleze, na wao nione kabisa kwamba yes, kweli huyu ndio yule ambaye tunamtegemea na ndio yule ambaye anapambana pia kwa ajili ya maisha yake na maisha ya familia yake. Kwa hiyo huu ushauri naendelea kuwaachia. Najua wakati mwingine mnasema kwa nini madam anapenda sana kutuhusia haya mambo. Yes, maisha tunayoishi ndio haya haya, hakuna maisha mengine. Yaani hapo ndo tuko tunaishi na ndo maisha yanaendelea, ndo safari inaendelea. Kwa hiyo usisubiri ukasema kwamba siku nikifikia hatua hii ndo nitakuwa kama fulani au ndo nitataka kuanza kuishi maisha haya. No, wakati tulionao ndio sasa. Kwa hiyo usiogope pale ambapo mtu anakuja na kuambia leo tule biriani kuku. Mwambie yes, twende tukale biriani kuku, kwani ni shilingi ngapi? Usianze kujiwaza sana na kujishauri sana kwamba mimi sijafikia huko. No, haya ndo maisha ambayo tunayo, ndo tunaendelea nayo. Wakati mwingine natoa kama ni vimeseji vidogo kwenye postmortem, lakini ni kitu ambacho ni kizuri sana na napenda sana kila mmoja kweli kabisa akijipenda, akijitunza, ataweza kuonekana bora kwa kila mtu huko nje, lakini pia inaleta pia afya njema kwenye kazi kwa ujumla. Lakini kitu kingine nachopenda pia kuwashauri ni vizuri sana kuweza kupata tiba ambazo ni za kuzungumza tu, sio zile tiba ambazo tunasema tuende kwa daktari, hapana. Kupata zile tiba ndogo ndogo kama hafla tuliofanya mara ya mwisho hapa ya kuzungumza. Kuzungumza, unajikuta na wewe huku ndani unajitafakari, unasema na moyo wako, na mwisho kabisa unajiona kabisa kwamba natakiwa kujinasua kwenye tatizo ambalo nimekuwa nalo muda mrefu, pengine tayari limekufanya umekuwa kama unaona maisha yako ndo hivyo tena, lakini kumbe ni vitu ambavyo tukiwa tunafanya mara kwa mara kwa wafanyakazi, tunazungumza, tunaongea, hata kama hutasema kabisa kutoka moyoni yale ambayo kweli yanakukabili, lakini kuna namna ambavyo unapona yale majeraha ambayo kwa namna moja au nyingine mengine yamekuwa yanakusumbua. Kwa hiyo ni ushauri wangu mkubwa sana kwenu, lakini kikubwa sana na ambacho nitaendelea kuwaachia, fanyeni kazi kwa bidii. Jitihada binafsi ndizo ambazo zinaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Fanya kazi bila kusukumwa, fanya kazi bila kufatwafatwa, fanya kazi kwa mapenzi na upendo mkubwa kutoka moyoni mwako mwenyewe kwamba mimi nimekuja DMG kufanya kazi na nataka kuisaidia DMG kufika hapa, na nataka kazi ninazozifanya ziweze kuleta matokeo. Nimekuwa naongea na waandishi wa habari nawaambia kwamba unasema unataka kufanya habari fulani, inaleta matokeo gani kwa jamii ambayo inatuzunguka na inategemea chombo hiki? Kwa hiyo kila kitengo kitafakari kwamba ni jinsi gani ninajituma kwenye kazi, jinsi gani najitoa kwenye kazi, jinsi gani kazi yangu ninayofanya inanufaisha kituo na kufanya kituo kiendelee kusonga mbele. Kikubwa ni DMG iendelee kusonga mbele, DMG iendelee kufanikiwa zaidi na zaidi, lakini zaidi sana walioko hapa ndani ya DMG pia tuwaone wakipiga hatua nyingine za kimaisha.